Mpayukaji sio msemaji. Debe shinda haliachi kutika. Daima utawapata watu wenye kupayuka payuka au midomo kaya, na kila mahali wapo. Hata unapotizama na kusikiza, najua ushamtambua mmoja. Wengi walio na vichwa vitupu basi ndio wa kwanza kupiga kelele, utafikiri ndio wajuzi wa mambo, ila ukimvuta chemba ukamwambie anachokisema basi mavi kitambarani. Katika mijadala ya pamoja, wajinga ndio utawasikia kelele zao, huku wajuzi wakiwa kimya. Hivyo usitatiziki na matamshi ya watu hadharani, kwani wengi wao huharisha midomoni. Dawa yao moja tu, wajibu kwa kimya chako. Na kisha wakichoka na kelele zao, basi wape hoja, na hoja usiwape moja kwa moja, wataendeleza karaha yao ya kelele. Mpe mstaarabu, ataona mtazamo wako, na kisha weupe utajitenga na weusi. Kwa hiyo ukiwa kazini, nyumbani ama mitaani, ukiwa na watu kama hawa, usishangae na wala usihofie. Mwache atumie pumzi zake, akimaliza tumia akili yako. Hapo ndipo wenye akili kama wewe watajua kuwa mpayukaji sio msemaji. Na hiyo ndio akiba maneno.